Wapendwa, karibuni tena kwenye chaneli yangu. Kama we ni mgeni, basi mimi hapa naitwa Grace na chaneli hii inahusika na urembo asilia kama mnavyoona, ni kiasili zaidi. Kwa hiyo kama we ni mgeni, kitu cha kwanza kabisa ni naomba usubscribe ili uweze kupata video zetu zote ambazo tunatoa mara kwa mara. Na kama wewe mwenyeji, basi karibu tena, karibu sana. Leo nimewaleteeni kitu kizuri sana kuhusu matunzo ya nywele zetu zote za asili na za dawa pia. Sawa eh? Kwa hiyo na nimeleta topic kwa sababu najua wengi sana hamfahamu kitu ambacho naenda kukiongelea leo, na kupitia video hii basi mtafahamu na mtanufaika. Na ili uweze kunufaika, basi naomba uweze kuangalia mwanzo mpaka mwisho. Okay, wapendwa, najua kila mtu tunatunza nywele, si ndio eh? Na vitu ambavyo vinasaidia nywele zetu kukua vizuri, zenye afya na zirefuke kwa haraka ni vitu mbalimbali. Kitu cha kwanza, na imani wote mnafahamu kwamba ni nini? Ni unyevu. Nywele inakuzwa na unyevu, ndio kitu cha kwanza ambacho kinakuza nywele. Lakini kitu cha pili ambacho kinakuza nywele kwa haraka ni steaming bora ya nywele zako. Sawa eh? Kwa hiyo kwenye swala zima la steaming, na imani wengi mnafahamu, mnaweka steaming mbalimbali. Wiki utaweka hii, wiki utaweka hii, wiki utaweka hii. Na kuna wengine ambao mnafahamu steaming ambazo zinawakubali na mnakuwa mnaziweka hizo mara kwa mara kwa sababu ndio zinafanya nywele zenu zinakuwa nini? Zinakuwa nzuri. Lakini leo hii nimekuja na topic tofauti kidogo sana. Sawa eh? Na imani kuna steaming nyingi nyingi sana, nyingi sana. Wengine mpaka viazi mnaweka kwenye nywele zenu. Ni nyingi, kila mtu anayo ya kwake ambayo anaifahamu. Lakini hizo steaming nyingi zimegawanyika kwenye makundi makubwa mawili. Sawa eh? Kuna steaming zile ambazo ni nyepesi nyepesi, steaming za maji maji. Steaming za maji maji kwa mfano labda maji ya mchele, maji ya vitunguu, maji ya mpela, maji ya limao, yaani maji ya maji ya maji ya, hiyo ni fungu lake. Kwa hiyo hizo ni steaming za kundi la maji maji. Sawa eh? Okay? Na kuna steaming kundi la pili ambalo ndio steaming za nini? Ni steaming za maji, I mean steaming nzito. Parachichi, ndizi, sijui wengine mnaweka viazi, wengine yani steaming nzito nzito zote zile ambazo zinatumika kwenye nywele zetu, ambazo ni tofauti na maji ya maji ya maji ya, zinazobakia zote ni kundi la pili. Yaani kundi la pili ni zile steaming ambazo ukiziponda ponda hazii maji, zinakuwa nzito. Unaona eh? Ndo kundi la pili. Kwa hiyo haya ni makundi mawili tofauti, na uchunguzi uliofanyika umejulikana kwamba yana kazi tofauti kwenye zoezi zima la kukuza nywele zetu. Sawa eh? Je, unafahamu hizo kazi? Na je, unajua tofauti kati ya steaming hii na steaming hii? Okay, basi tukaone. Okay, basi tunaanza na kundi la kwanza ambalo ni kundi la steaming zenye maji maji. Kama nilivyosema, steaming zenye maji maji zipo nyingi nyingi sana, unaona eh? Lakini nyingi wapo ni maji ya mchele ndo steaming kuu ya maji, maji ya kitunguu, kuna maji ya limao, kuna maji ya mpela, maji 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 nyingi sana za maji maji ambazo unazijua mwenyewe, yani zile ambazo zimekaa kwenye mfumo wa maji ambazo ukijiweka kichwani lazima ujipulizie. Hizo ndo kundi la steaming za maji, sawa eh? Steaming za maji zina sifa kuu ya kurefusha nywele kwa haraka, sawa eh? Yaani steaming za maji zina virutubisho vyote vya muhimu ambavyo vinasaidia nywele zako zirefuke kwa haraka. Yaani zinapambana na udumaaji wa nywele. Na ndio maana kama wengi mmetumia sana steaming za maji ya mchele, mtakuwa mnaona matokeo mazuri. Nywele ni zinarefuka kwa haraka sana. Sawa eh? Hiyo ndo steaming zenye maji maji, sifa yake kubwa ni kurefusha nywele zako kwa haraka. Sio maji ya limao, maji ya kitunguu. Nywele ambazo zimedumaa zote ukitumia maji ya kitunguu zitarefuka. Unaona, endapo tu utatumia kwa usahihi. Lakini ukitumia ovyo ovyo haitarefuka. Kuna vigezo na masharti pia vya kutumia, si ndio eh? Ehe, si maji ya vitunguu ndo hivyo, maji ya mpela, vote hivyo vina kazi ya kurefusha nywele, yani kutoa nywele irefuke kwenda juu. Sawa eh? Hiyo ndo kazi kubwa ya steaming zenye maji maji. Okay, steaming zile nzito zote ambazo zimebakia zina kazi ifuatayo. Okay, baada ya kuona hizo steaming zenye maji maji, sasa hivi tunaenda kuangalia steaming nzito. Steaming nzito ni kama ndizi, parachichi, wengine mnaweka labda karoti, wengine mnaweka sijui viazi. Yaani steaming nzito zote ambazo mnazifahamu nyinyi.
Ndo zinaingia kwenye ile kundi. Sawa eh? Steaming nzito zote zina kazi kubwa ya kujaza nywele kwa haraka na kuipa nywele afya kwa ujumla. Unaona eh? Yaani zina kazi kubwa ya kunini? Kujaza nywele. Kama una nywele chache ambazo ni chache chache, hata ukibana yani hazijai vizuri, basi tumia steaming nzito. Yaani zinarahisisha nywele zako ziweze kujaa kwa haraka, na pia zina sifa ya kuipa nywele yako afya kwa haraka. Na steaming hizo ndo kama parachichi. Parachichi ina sifa kubwa sana ya kujaza nywele. Unaona inajaa, inajaa, inakuwa nyingi. Lakini kurefuka sana sio sana. Unaona eh? Kwa hiyo inakuta inajaa sana lakini hairefuki sana. Kwa hiyo hizo ndo sifa ya steaming zenye uzito. Inaipa nywele uzito, inaipa nywele afya, inaipa nywele ujazo wa kutosha. Sawa eh? Kwa hiyo mpaka hapo na imani mmeelewa tofauti kati ya hii steaming za maji na steaming nzito. Okay, kutokana na shida mbalimbali, tuseme kila mtu ana shida mbalimbali ya nywele. Kuna mwingine anatamani kupata nywele ndefu kwa sababu ya nywele zake ni tayari zimeshajaa lakini hazirefuki tena, zimestack. Kwa hiyo kama zimestack basi jitahidi kutumia steaming za maji maji. Na kuna mwingine ambaye yeye ana nywele ambazo ni ndefu lakini chache, hazijajaa, hazina nuru, hazijajaa kichwani. Basi huyu anatakiwa atumie steaming hizi nzito. Na kwa wale ambao unaanza safari ya nywele au ulikuwa haufahamu hichi kitu, basi nakuomba sana uweze kuchanganya hizi steaming ili uweze kufanikisha safari ya urefukaji na ujaaji wa nywele. Sawa? Yaani kama unaona ukiegemea sana kwenye steaming nzito, basi nywele zako zitajaa sana lakini hazitarefuka sana kwa haraka. Sawa eh? Na ukiegemea sana kwenye maji maji, basi zitarefuka lakini zitakuwa nyepesi, yani hazina afya vizuri. Sawa eh? Kwa hiyo unapokuwa unaweka steaming, jitahidi basi kwa mfano, unaweka steaming ya maji ya mchele na parachichi, unachanganya, inakuwa ni pamoja. Unaona eh? Maji ya kitunguu labda na ndizi unachanganya, inakuwa pamoja. Hiyo inakuwa nzuri zaidi, itakupa matokeo mazuri zaidi kwa sababu nywele zako zitarefuka, zitajaa na zitakuwa na afya kwa pamoja. Sawa eh? Lakini yote ya yote ni vizuri sana kufahamu aina ya nywele zako kwanza. Nishawaeleza namna ya kupima aina ya nywele zenu. Kwa hiyo ili uweze kupata matokeo mazuri na uweze kujua steam gani ni nzuri kwa nywele zako, basi pima kwanza aina ya nywele zako, ujue una nywele za aina gani, ili ujue kama unatakiwa uweke protein treatment ama unatakiwa uweke steaming. Kwa sababu kwenye haya makundi ya maji na nzito pia kuna protein treatment, ndio kwa mfano maji ya nazi, maji ile tui la nazi ni maji maji ni tui la nazi ni maji maji tayari. Yapo kwenye kundi la maji, si ndio? Si mayonnaise, si nini, yapo kwenye uzito uzito, unaona eh? Kwa hiyo unatakiwa ufahamu aina ya nywele zako, kisha uchague sasa steaming ambayo inaendana na aina ya nywele zako, ndipo uweze kupata matokeo mazuri yale ambayo unayatamani siku zote. Sawa eh? Okay, basi mnaona kofia nzuri kama hizi ni nzuri, zinapendeza, zinavutia, za kisasa, zinapatikana kwetu kwa bei nafuu kabisa. Ni kofia nzuri japo sio nzito sana. Hizi kofia ni hazina onesha ile ya uzito. Ni kile kitambaa ambacho sio kizito sana, sio chepesi sana, ni cha kawaida tu. Okay, sema ni nzuri, yani zimeundwa vizuri. Kofia nzito ni hizi hapa. Okay, sorry, naonyesheni. Kofia nzito ni hii. Hizi hazijatengenezwa kisista du zaidi, zimetengenezwa kikazi zaidi. Sawa? Kwa hiyo chaguo ni lako, unataka kisista du kama hii nzuri nzuri au unataka hizi za kikazi zaidi. Ya kikazi zaidi ndani ndo hivi satin bonnet, nje ni kanga au kitenge kizito. Kwa hiyo haipitishi mvuke kirahisi. Lakini hizi hapa zinapitisha pitisha kiasi fulani. Kwa hiyo chaguo ni lako, lakini nzuri zaidi ni zile ambazo ni nzito kwa ajili ya matunzo ya nywele zako. Okay, basi mpaka hapo nimefika mwisho wa video hii wapendwa wangu, na imani video hii mtakuwa mmeipenda, na imani mtaifurahia, na imani wengi mlikuwa mfahamu kuhusu tofauti wa hizo steaming mbili ambazo nimezielezea hapo nyuma. Na kupitia video hii basi mmepata mwanga. Na kama mpata mwanga basi naomba ulike video yangu hii, pia usubscribe ili channel yangu iweze kukua, na pia usisahau kushare kwa marafiki zako pia waweze kujifunza. Nawapenda sana guys, na natakieni utekelezaji mwema wa matunzo ya nywele zenu na ngozi zetu za kiasili zaidi. Yaani inabidi tujitahidi kupenda miili yetu kiasili zaidi, maana urembo asilia siku hizi unakuja kwa kasi na unavutia zaidi. Kwa hiyo nawapenda sana guys, bye mpaka siku nyingine.